Ni siku kadhaa zilizopita mara baada ya Mpina kuweza kuomba serikali iweze kuunda tume ya uchunguzi wa kifo cha hayati John Pombe Magufuli ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alifariki akiwa madarakani. Sasa baada ya kuzungumza hayo, kuna minong'ono pia ikawa imeibuka kuhusiana hichi ambacho alikuwa amekizungumza Mpina mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kuongea. Sasa kupitia wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM ama Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu kimempa onyo kali mbunge wa jimbo la Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa kile inachodaiwa mbunge huyo kuanza kuhoji kifo cha hayati John Pombe Magufuli badala ya kutatua shida za wananchi wa jimbo lake. Sasa kuna watu pia akawa wametoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kule Simiyu pamoja na Luhaga Mpina. Mtu wa kwanza akasema, mimi ndo na maana nasema tupate katiba mpya ambayo itakuwa ina kipengele cha mgombea huru. Hivi vyama vinatunyima haki. Kwa mfano mbunge anaweza kuwa hatufai, lakini kama analinda maslahi ya chama ataendelea kuwepo katika uwezo wa kuondoka, ila akienda tofauti na mapenzi ya chama ataondolewa. Mwingine akasema kwamba kama kuvunja sheria ya nchi apelekwe mahakamani, lakini huyo yuko sahihi, ajibiwe hoja yake. Mwingine anasema, je, wabunge mnapokuwa na hoja ya kupongeza rais kwa kuupiga mwingi au hoja ya kutaka noti ya shilingi 10,000 iwe na picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, mnakuwa mnatatua shida za wananchi? Lakini mwingine anasema kuna ubaya gani kuhoji kifo cha aliyekuwa kiongozi wa nchi wakati hilo jambo lilitokea katika mazingira ya kiutumishi? CCM iache kukiuka sheria za misingi za wananchi, uhuru wa maoni, kujieleza na kushirikiana na wengine usizuiliwe hata kidogo. Mwingine anasema mimi naona kama hili jambo ambalo amelizungumza Mpina ni jambo lizuri sana. Mwingine anasema Luhaga Mpina ni jembe, wananchi wanamkubali sana nchi nzima, wasiangalie tu la mzee Magufuli, yapo anayohoji mazuri sana ambayo kila mwananchi anatamani kuweza kuyafahamu. Hapa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Simiyu akiwa anazungumza hapa kuhusiana na kile ambacho Mpina ameweza kukifanya. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Wabunge wangu wa mkoa wa Simiyu wakafanye yale wananchi waliowatuma, waachane na siasa za majitaka za kuchafua viongozi wa kitaifa, hali ya kuwa wananchi waliokutuma ukawatatulie maendeleo huyapeleki wala hawakuoni jimboni. Jana nimetoka mimi tarafa ya Kisesa, jimbo la Kisesa, wananchi wanalia. Wananchi wanalia kwa sababu wana changamoto nyingi, mbunge wao haonekani. Toka wamemchagua miaka 5, sehemu zingine hajawahi hata kufika kukanyaga. Mtafute mbunge yuko wapi? Yuko anahangaika na kifo cha Magufuli. Badala ya kuhangaika na matatizo ya wananchi akayapambania bungeni, yuko anahangaika kutafuta sababu ya kifo cha Magufuli. Jamani, kuna mtu anaweza kusema sababu ya kifo? Aliyetuumba ndiyo anayejua lini na saa ngapi atatuchukua. Unasema mawaziri hawafanyi, yeye alikuwa waziri. Hata salamu kwa wananchi wake alikuwa hawezi kuwasalimia. Na alitusaidia nini Wanasimiyu akiwa waziri? Arudi jimboni akatatue kero za wananchi. Wananchi wake wana maboma hayajaisha, yanahitaji fedha. Wananchi wake wanateseka na tembo. Aende akapambane na waziri wa maliasili, wananchi waache kuteseka. Asiende kupambana na mipango ya Mwenyezi Mungu anapochukua watu wake. Tunapoteua wabunge kwenda bungeni ni kwenda kuhakikisha matatizo yetu wanayatatua, ni kwenda kuhakikisha changamoto za wananchi zinatatuliwa. Mbunge akishirikiana na chama na mwenyekiti wa mkoa, tukaenda kupambania maendeleo ya wananchi, yanatufikia. Wanakisesa wanasikitika sana, na jana walikuwa wanasikitika kwa sababu yale waliomtuma haendi kuyatekeleza, na kuna sehemu zingine hawezi hata kukanyaga. Mimi ndiye mwenyekiti wake wa mkoa, hakanyagi kwa wananchi kule, wanamzomea. Badala utengeneze siasa yako ya jimbo, Unakwenda kutengeneza siasa ya kutukana viongozi wa kitaifa kwa sababu wewe siuame sasa Kisesa amia kwa kwenye taifa kule, ili wananchi wa Kisesa wachague mtu mwingine wa kuwaletea maendeleo. Si ndio hivyo Wanaitilima? Na nasema haya kwa sababu na uchungu. Ulipewa uwaziri, kipi kizuri ulichokifanya wewe kuanzia kwenye mkoa, kwenye wilaya yako husika? Ni mbunge anayeongoza hata kwa kutoshiriki vikao vya chama. Ni mbunge anayeongoza hata kwa kutokwenda kwa wananchi wake kuwasikiliza. Kila siku yuko kwenye magazeti, yuko kwenye vyombo vya habari. Inasikitisha sana. Unakwenda kuhoji bungeni kifo cha mtu aliyetangulia mbele za haki, ndicho wananchi walikutuma. Mna mbunge anayefanya kazi vizuri sana Wanaitilima. Mna mbunge anayejituma kwa maslahi ya Wanaitilima. Hata tunapokuja viongozi, akikupa sababu unajua ametoa sababu kwa sababu yuko anashughulikia maendeleo ya Wanaitilima. Unakubali sababu yake kwa sababu anawahangaikia Wanaitilima wapate maendeleo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mna mbunge ambaye anapambana na mawaziri kule, anapambana na viongozi wa serikali kuleta maendeleo Itilima. Na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalindia kijana wenu mzuri. Anawasikiliza, anatatua kero. Ni mbunge, yani na wabunge ambao ukisikiliza bungeni, wabunge karibia wote wanasema shida za wananchi. Wengine ndio wanahoji vifo vya watu. Toka kwenye nafasi ya ubunge tuliokutuma ukawakilishe wananchi, nenda kawe mwanasheria wa kuhoji vifo vya watu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.